Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Katika moja kati ya movement ambazo sasa hivi sisi tunazisubiri ni album ya Harmonize. Tunaizungumzia High School Music Album. E bana, album hii tumepewa mshamsha kuanzia mwaka jana, mwaka huu bado sisi tunasubiri wala hatujachoka. Hashtag watajuaje ndio moja kati ya hashtag ambayo inasambaa sana Instagram, Facebook, Twitter utakutana nayo. Hii imetoka upande wa pili, tutakuwa tunazungumzia WCB. Sisi tunaachana na hizo story. Mimi niko na story kuhusiana na Harmonize, kionjo cha nyimbo yake iliyopo kwenye albamu ambacho aliweza kukidoresha kwenye stage za Arusha, alivyoweza kufanya launch pale kwenye viwanja vya Next Level Arena Arusha. Sasa kiukweli akaweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakukielewa na leo basi tunaweza tukasema siri imevuja, ama Harmonize ameamua kufanya kusudi kuachia hicho kionjo cha moja kati ya ngoma ambayo itapatikana ndani ya albamu yake The High School Music Album. Mie kabla kabisa hatujaendelea endelea, ambapo utapata fursa ya kwenda kusikiliza hicho kipengele ama pia itakuta umekisikiliza sana, basi nataka tu comment yako. Hivi kiukweli ngoma unahisi kwamba itatembea? Na ni kwa nini hii ngoma, ni kwa nini ameweza kuzungumza haya yote mashairi ambayo yatapatikana katika hiyo ngoma, moja kati ya ngoma ambayo itakuwepo kwenye albamu yake? Kwanza kabisa nikwambie tu ameweza kusema kabisa kwamba mwaka huu ni wake, ndio moja kati ya ngoma ambavyo itakuwa, yani ni mashairi yatakayopatikana ndani ya ngoma hiyo itakayokuwa ndani ya The High School Music Album. Na pia akaendelea kwa kusema kabisa ya kwamba wataweza, unajua zile. Sasa kiukweli watu wengi wamefananisha hii ngoma pamoja pia na ile ya Diamondplatnamz, ambapo Diamondplatnamz alishawahi kutoa kionjo na akaweza kuimba akisema wataweza kweli jama, vitu kama hivyo, kushindana na mnyama, unaona. Sasa na kwa sababu ni moja pia kati ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye ile ngoma ambayo Diamondplatnamz aliimba upande wa pili wa Simba. Sasa watu wengi wamesema mbona kama huku mule mule, mbona kama hizo tunaweza tukasema hizo pics, ama tunaweza tukasema ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wanaanza kujiuliza ni kwa nini hizi tune zinakuwa zinafanana, kwa sababu tune ya hiyo ngoma ile ambayo ameimba Diamondplatnamz ya Simba na tune ya ngoma ambayo ameweza kuitoa Harmonize akisema ni kionjo cha moja kati ya ngoma ambayo itapatikana kwenye albamu yake ya The High School Album. So hii inatupa wasiwasi kiukweli, this is the upcoming song kutoka kwenye album. Na kwa mara nyingine Harmonize ameweza kuwasikilizisha mashabiki zake vesi za moto ambazo huenda ziko kwenye moja ya ngoma kwenye albamu ya High School the Album ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na mapokezi tuliona namna ambavyo yalikuwa makubwa, namna ambavyo watu walikuwa wameweza kubamba nayo. Unajua ile watu wakaonyesha mwamko, watu wakaonyesha kabisa kwamba okay, sasa itakuwaje, kwa sababu ili ngoma tayari watu wameshalisikiliza baadhi ya mistari kutoka kwa Harmonize. Sasa itakuwaje, kwa sababu watu wameweza kuvibe kama vile tayari walishawahi kusikia hii ngoma, kumbe wala hata bado kabisa hawajasikia hii ngoma, na hii ngoma wala hata hawaifahamu. Ni ngoma tu ambayo Harmonize aliamua kutoa hicho kionjo kwenye viwanja vile, na watu wakavibe tena, wakavibe sio kitoto, yani wakavibe ile mbaya, na tukaona namna ambavyo mwitikio ulikuwa mkubwa. Watu wakajiuliza kwamba huyu mwana anapendwa, anapenda sana, na ndio maana tukaona kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, na bado anaendelea kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anajikita zaidi kwenye uandishi mzuri, lakini anajitahidi pia aweze kufanya kazi nzuri. Na amezungumza mambo mengi sana kwamba kumbe wakati ni wakati tu, yani kitu kikiwa bwana wakati wake umefika, hamna wa kukizuia, huwa kinakuja tu, yani ile smooth, kitu kinakuwa kinaonekana, unaona kabisa kwamba kama ni mziki akitoa utatembea tu. Najua kipindi kile tulikuwa Harmonize yuko chini, Diamond yuko juu, lakini sasa hivi ndio hivyo. Ndio maana hata anapata ule ubavu wa kujitamba kwamba anaweza, anavimba, kwa sababu ameshaona kwamba mbona kama anakubalika. Ni ngumu kwa msanii kutoka Dizim kufika Arusha na kuweza kukubaliwa kiasi ambacho Harmonize ameweza kukubaliwa. We remember the back days kwamba Diamond alishawahi kuja Arusha Rachuga, na kilichoweza kutokea ni kama walikuwa hawajamkubali kivile, na hii yote iliweka maswali, na ndio maana mara nyingi wasanii wengi kutoka Dizim Yani Dar es Salaam, katika lile jiji la starehe. Watu wakawa wanaamini kabisa ya kwamba wanaogopa sana kuja huku Chuga kanda ya kaskazini kwa sababu hiyo ya tabia ya Warachuga kwamba wanapenda vya kwao vya kwao, lakini kwa Harmonize mwitikio umekuwa ni tofauti. Kwanza kabisa umekuwa mkubwa kuachilia mbali kwamba vile viingilio viliweza kutozwa na watu wakaweza kutoa zile fedha kwa ajili ya kuweza kumtazama, ambako waliweza kulipia ticket, lakini ile haikujalisha kwamba eti watu hawatakuwepo, watu hawatatosha, arena ilijaa. The next level tumeona jinsi ambavyo ili happen, na ndivyo ambavyo yeye ameweza kujiaminisha kwamba kiukweli amepari na watu wa Arusha na ameweza kuwa promise, lakini pia Jembe ni Jembe akaweza kuzungumza, akaweza kuwa promise watu wa Arusha pia ya kwamba atahakikisha kabisa kwamba mziki unaenda kuzaliwa tena upya Arusha, na ndio maana akasema kabisa kwamba kama tunaamini kwamba huu mwaka pia ni wa kwake na ni wa kwetu pia, tuweze kupari na yeye, na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa wana Arusha, akaweza kupari na Harmonize, na yote hayo tukaweza kujionea na kufurahi pia. Mimi nimekusogezea huo ujumbe, nimekusogezea hiyo clip ya video, lakini pia nimekuhabarisha ili uweze kujua mambo mengi ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anajitahidi, he is digging ili kusuccess, anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anatimiza yale mengi ambayo alikuwa anayatamani for a long long time. Na mimi basi nikaona ni share na wewe kwanza kabisa clip ya video, lakini pia the second thing ni kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho amekifanya ndani ya albamu yake ambayo sisi tunaisikiliza, na ni baadhi tu ya vesi za moto ambazo ameweza kuzitoa, baadhi ya vesi za moto ambapo zingine hatuzifahamu, hatujui ndani yake kuna nini, na baadhi ya ngoma nyingi ambazo tulioziona akiwa ana shoot kule Nigeria, lakini pia tukaona pia vipengele vingine vya nyimbo ambavyo alikuwa ana record, lakini pia tuliwahi kupata kile kionjo cha ile ngoma pamoja na Burna Boy ambayo ni nyingine chana kabisa na Kainama, ambayo pia tuliona moto wake kule, chemistry yake ilivyokuwa tam tam pamoja na Burna Boy ndani yake, lakini pia akiwa na ex bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hii inazidi kutudhihirisha kabisa ya kwamba yamkini Harmonize akawa ni fundi wa maandishi, lakini pia anajua, kwa sababu pale alikuwa anaimba bila kufuatiliza nyimbo, yani kwamba alikuwa anaimba ile cover, tunasema live performance. So watu wengi wakaenjoy na wakafurahi, na tukaona mwitikio na namna ambavyo watu walifurahi na wakaimba na Harmonize kila mstari, mpaka tukajiuliza vipi ama wanafahamu aliimbisha tu first time, the second time watu wakawa wanarudia yale mashairi, na wewe utakuwa umeenjoy na umeona. Basi kazi ni kwako kucomment na kusema tu hii ngoma unaonaje, hicho kionjo kinatembea, itakuwa ni ya moto. Unafikiri nini kuhusiana na baadhi ya ngoma ambazo zinaweza zikawepo kwenye the album ya High School, the album ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni? Comment yako ni ya muhimu, pia kusubscribe channel yetu ya YouTube ni muhimu pia, alafu kutufuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter pia unatisha kinomanoma kwa ajili ya story, udambu udambu, update mbalimbali, zile breaking news, my exclusive interview inakuwa inatisha zaidi. Bye bye.